Ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa 7 2025. Hii ni SAT Media kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, na karibu sana katika usomaji wa magazeti leo. Mimi ni Jacqueline Martin na nianze na gazeti ya Habari Leo. Tanzania ng'ara biashara duniani, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yasema ya Kiswahili silaha kulinda umoja na amani, habari umepata katika ukurasa wa tatu. Faulu kidato cha sita juu 71 wafutiwa matokeo, habari unaipata ukurasa wa saba. Lakini Barrick yaingiza trilioni 1.5 kwenye uchumi miezi 6, ukurasa wa saba. Katika gazeti ya Uhuru, Mwinyi asema Tanzania kitovu cha biashara duniani, lakini kishindo ufaulu kidato cha sita. Polisi wasema msiwatie watoto majina, msiwaite watoto majina ya wanyama. Ipate nakala yako hii ya Uhuru kwa habari zaidi. Katika gazeti Uelekeo, Samia ashauri Kiswahili kitumike kusini mwa Afrika, lakini matokeo ya kidato cha sita, mamia wavunja rekodi ya ufaulu. Royal Tour ya Samia chochea mafuriko Sabasaba, lakini NEMC akabidhi zawadi washindi wa mazingira challenge Sabasaba. Jipate nakala yako hiyo Uelekeo kwa habari zaidi. Na sasa nimeweka katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti ya Habari Leo. Pacome kimeeleweka Yanga, lakini Fountain Gate kubaki ligi kuu leo. Simbo Remi wang'ara mashindano ya mkuu wa majeshi. Katika gazeti Uhuru, maandalizi chani afikia patamu, lakini mamia wamzika mzee Samatta. Fountain Gate Stand United hapatoshi leo, wachezaji 50 kufurika michuano ya pool table. Basi nimalize na gazeti Uelekeo. Panga la usajili la nyanyuliwa Simba, lakini KMC yafyeka nyota 10. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uelekeo. Mtazamaji, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, X na TikTok kwa jina la SAT Media, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya SAT Media. Ulikuwa na Mwijaku Martin na nikutakia siku njema.